Kwenye kipengele cha mwisho kwa siku ya leo, nilikusudia kwenye sehemu hii, yani nani anayeleta farqa, kuzitaja hadithi mbili kisha nizishereheshe. Nimeitaja hadithi moja aliyoitaja al-Imamu Abu Daud As-Sijistani na Imamu At-Tirmidhi Abu Isa Muhammad bin Isa At-Tirmidhi katika jamii yake, hadithi ya Al-Irbad bin Sariya Abu Najih radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi mashuhuri kwenye ndimi za watu. Na hadithi ya pili ilikuwa niliyokusudia ni hadithi ya Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu au radhiyallahu ta'ala anhuma huwa wa abuhu, hadithi ambayo ameitaja al-Imam Abu Daud katika sunani yake na Imam Ahmad katika al-Musnad na wengineo, hadithi ya iftiraq al-umma ala 73 milla. Hadithi hii niliwahi kuitaja kwenye muhadhara wa mwanzo kabisa, siku za mwanzo zile. Leo nitataja pale mahali pa ushahidi tu ili isirefushe muda sana, alafu nitachanganya hadithi zote mbili kwa maelezo mafupi, nimalizie kipengele cha mwisho insha Allah. Al-Imamu sahaba Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma anaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri juu ya umma wake huu aliposema, wa anna hadhihi almillata sataftariqu ala 73, milla hii na umma huu, umma wangu mimi, utagawanyika katika makundi 73. Umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam umegawanyika katika makundi mawili haya makuu. Kuna umma watu wote waliokuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume wanaingia katika umati wake, lakini kwenye makundi mawili. Kuna umma unaitwa ummatu da'wa, umma wa kulinganiwa. Hawa ni wale makafiri wote ambao hawakufuata dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako katika umma wa Muhammad, lakini ummatu da'wa hauzingatiwi kwa kuwa hawakumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao watakuwa katika watu wa motoni, ni watu wapotevu, hawazingatiwi na ni wengi, akthar min ad-dud. Alafu kuna umma unaitwa ummatu al-ijaba, watu waliomkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa makafiri wote ni milla moja tu, sababu al-kufru millatun wahida, wote anayeabudu sanamu na mizimu, anayeabudu mtu, vitu, ng'ombe, paka, nyoka, kima na nini, hao wote ni umma mmoja tu, nao ni ummatu da'wa, sio anaojifakhirisha nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anaposema fa inni mukathirun bikumul umam, mimi nitakuwa ni mwenye kujifakharisha kwa sababu yenu na umma nyingine, kwa sababu ya wingi wenu. Hakusudii haya mabilioni na mamilioni ya watu waliokuwa kinyume na dini yake. Hawa hana shida nao, hawa wanaabudu ng'ombe, hawa wanaabudu misalaba, wanaabudu masanamu, hawa sio watu wake. Ni hawa ummatul ijaba, hawa waliomuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa watagawanyika kwenye mila 73, yani mapote 73. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thintani wa sab'una fi nar, vipote 72 vitakuwa motoni, wa wahidatun fil janna, na kipote kimoja kitakuwa katika pepo. Akasema wahiya aljamaa, na ile pote moja ndio aljamaa. Jamaa sio wengi kwamba nao ni wengi. Jamaa ni wale waliolazimiana na alhaqi na wakaifuata haki, wakalazimiana ile jamaatul ula, lile kundi la mwanzo lile. Ndio tafsiri pia katika riwaya nyingine imekuja ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni lile kundi ambalo liko katika ile hali na ule msimamo ambao mimi niko kwenye msimamo huo na maswahaba zangu. Kwa hiyo utapembuliwa hali moja baada ya nyingine, kiitikadi na imani, kiibada, kitabia na kila kitu. Ndivyo? Je, hivi ndivyo? Je, hivi ndivyo? Hawa waliliweza lile katika wakati wao, wewe hukulifanya.
Je, kuna udhuru wa kutokulifanya? Umeshindwa nini? Tumeshindwa kwa sababu kadha wa kadha. Allah anazijua nyudhuru zetu. Mbona wao walikuwa wakitoka jihadi fi sabilillah wakiwa makufari, mbona nyinyi hamtoki sasa? Kuna nini? Taratibu ziko hivi na hivi, jihadi taratibu zake ni hizi na hizi na hizi, haitakiwi jazba. Simenielewa? Maana mtu mwingine anasema maswahaba walikuwa wakipigana vita, mbona nyinyi mjidai masalafi wafuata maswahaba ampigani vita? Umenielewa? Wewe huje usome Uislamu kausome. Sawa? Vita, jihad. Nimeshaeleza sana kuhusu masuala ya jihad. Sasa nadhani wengine walikuwa bado hamjaamua kufuatilia mambo ya da'wa. Tumeeleza kwa ufafanuzi na akwali za wanawachuoni mbalimbali kuhusu swala la jihad. Wakati wa sasa huu tulionao hivi hatuwezi tukaeleza jambo hili, ni pana sana, ni mihadhara ya kutosheleza kabisa, minne mitano ya kufululiza. Tumezungumza Arusha, tumezungumza Zanzibar, tumezungumza Dar es Salaam na sehemu mbalimbali juu ya neno al-jihad. Kwani jambo limewekwa kwa watu wenye mamlaka, wao ndio wanunue silaha, wao ndio waandae jeshi, wao ndio wasimamie, wao ndio wataingia mikataba na nchi za kikafiri, wao ndio watakaovunja mikataba wao. Nyinyi mkiitwa itikieni sasa, fulani fulani fulani, jihad, usikatae, twende. Lakini si vikundi vya watu, huyu na huyu na huyu. Na pia itaangaliwa ni jihadi talabi au ni jihadi ghairu talabi. Ha? Pia itaangaliwa hali ya Waislamu, nguvu na udhaifu. Khalid ibn al-Walid, nataka nitaje jambo ili kwa faida tu, kwa sababu pengine shubha inaweza ikaingia hapo. Watu walipokwenda vita vya Mu'ta mwaka wa 8, Mtume swalla salam alichagua makamanda wa kikosi kile kwamba kwanza atakuwa fulani, kisha atakuja fulani, akiuawa fulani atakuja, akawapanga wale watu wake. Watu walipoingia Mu'ta, jeshi la makafiri lilikuwa ni kubwa sana, wakapambana. Zaid bin Harith akauawa, kisha akauawa Jaafar at-Tayyar, kisha Abdullah bin Rawaha akachukua bendera akiongoza Waislamu, naye akauawa. Yote yanatokea Mtume yeye kwa Madina awatangazia. Sasa hivi bendera akaishika Zaid bin Thabit. Ameuawa Zaid bin Thabit, bendera amechukua Jaafar ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Katika watu walikuwa wakifanana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Ndugu yake ni first cousin yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibn ammi yake. Sasa bendera akaichukua Abdullah ibn Rawaha. Waislamu wafa tu, wauawa tu. Sasa bendera ameichukua Saifu min suyufillah Khalid ibn al-Walid. Alichokifanya Khalid ibn al-Walid sasa, akawa analivuta jeshi nyuma, anakimbia, anarudi kinyume nyume, anarudi kinyume nyume, mpaka jeshi akalitoa uwanjani. Alafu hao wakakimbia wakarudi zao Madina. Na Mtume swalla salam akapongeza kitendo chake kile, kwa sababu nguvu ilikuwa kuwa ni ghairu mutakafia, nguvu haina uwiano. Wale walikuwa wengi zaidi kuliko idadi ya Waislamu, na wale wamekuja kimbinu zaidi. Kwa hiyo salama pale ni kuondoka katika uwanja wa vita. Na Mtume swalla salam akampongeza Khalid bin Walid kwa ushujaa wake ule. Hii ni tafsiri ya kwamba itakapokuwa nguvu ya Waislamu na nguvu ya makafiri hailingani, basi vumilieni, fanyeni subra, tengenezeni jambo lenu, msiwaingize Waislamu katika maangamivu. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Mmenielewa? Na haya ndiyo yaliyotokea kule Spain, yaliyotokea Andalus. Kwa sababu nisema Spain nitakuwa nimefanya kijinchi kidogo. Iliyotokea Andalus. Andalus nilieleza hapa kwamba ikitajwa Andalus ni Spain na Ureno, zote hizi ni Andalus na sehemu katika magharibi ya Ufaransa. Sasa Waislamu walipotaka kuingia katika baadhi ya miji karibu na Paris, Ufaransa, jeshi lililokuja kutoka kwa Wafaransa lilikuwa ni kubwa zaidi mara karibu 30 ya Waislamu, na Waislamu wengi waliuawa. Kilichotokea, kilichofanyika pale ni kama kilichotokea kwenye maraka ya Mu'ta. Kiongozi wao Akawavuta akawavuta makafiri, akaliondosha jeshi la Waislamu likarudi salama. Akahimidiwa kwa hilo. Hii inaonyesha ya kwamba itakapokuwa hakuna uwiano baina ya Waislamu na makafiri, basi haitafaa kuwaingiza Waislamu kwenye maangamivu. Na sheitani huwa anawachochea baadhi at-taishin. Mtu aitwa taish. Taish ni mtu mwenye akili ndogo sana ya kufikiri mambo, mtu mwenye papara. Mara nyingi huwashawishi watu hawa wapate jazba, wawachokoze makafiri ili waangamizwe Waislamu. Nimelazimika jamani nitoe maelezo haya kwa kirefu hapa, kwa sababu mtu atakuja na hoja, nyinyi mwasema tulazimiane na kundi lile la mwanzo, lile kundi la mwanzo lilikuwa likipigana jihadi na makafiri, mbona nyinyi mapinga jihadi? Sisi hatupingi jihadi, sisi tunasema jihadi itaendelea kwa masharti yake na taratibu zake, na miongoni masharti yake na taratibu zake, nguvu iwe ni yenye kulingana sawa kati ya Waislamu na makafiri, ina uwezo kuleta nusra. Kama bado ni lazima nguvu hii ijengwe kwa imani, na jambo hili husimamiwa na dola na si vikundi vya wanamgambo au watu vichochoroni, sivyo. Hapo ni kutaka kuingiza Uislamu kwenye maangamivu. Na ndiyo maana Al-Imam Ahmad anaeleza katika musnadi wake, siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kuingia mikataba na watu wa Madina kwamba watamuhami endapo yeye atahamia Madina, Shetani Ibilisi alikuwa anajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina ndio ushindi kwa Waislamu. Akapiga ukelele, watu wako Mina pale, watu wa Maka mmevamiwa. Mtume amekaa na baadhi na ami yake Al-Abbas. Abbas hajasilimu, lakini akamwambia kwenda kwenye mkataba na watu wa Madina, wale ni wageni, wataweza kukuua, twende pamoja. Yeye bado ni kafir, lakini akamsindikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mkataba wa kunusuriwa na watu wa Madina, mkataba ambao ndio utaleta nusra kwa Waislamu. Sheitani ili awaangamize Waislamu na aangamizwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapiga ukelele kwamba nyinyi watu wa Maka mmevamiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale watu wa sahabu al-Aqaba wale, changukeni haraka, nendeni kwenye mahema yenu. Naye akaondoka na wale wakaondoka. Wamekuja wametafuta, hawakuti mtu. Lakini alifanya tahrish, uchonganishi, kwa sababu jua hawa watu wa Madina wachache wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawana nguvu ya kupambana na watu wa Maka. Kwa hiyo hawa watauliwa, jambo lao litaisha. Ndivyo anavyofanya sheitani. Akishaona jambo la Uislamu, watu wamekaa wanasoma dini, Uislamu unaanza kueleweka, unaingia kwenye nyumba za watu, unaingia mitaani, atokea mpumbavu mmoja afanya tukio la kuwarudisha watu miaka 200 nyuma kwa jina la jihadi, alafu yeye akimbia aacha wake zake na watoto wake huku. Ndio mambo yanayofanyika katika ulimwengu. Hakuna mahali popote panapoitwa jihadi leo ila jambo la Uislamu limeharibika. Haturudini sasa katika jambo letu. Tumeamrishwa tufuate aljamaa. Jamaa iliyokusudiwa hapa ni aljamaatul ula, lile kundi la mwanzo lile ambalo ni masahaba wa Mtume. Mtume swalla sallam na masahaba zake, wale ndio jamaa. Kwa hiyo Mtume swalla sallam hilo amelielezea katika hadithi, ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Kwa hiyo mzozo wetu sisi utakapokuja tutarudisha katika kipengele hicho. Mzozo wowote, jambo la kiitikadi, jambo la kiitikadi, wasemaje? Mimi naona hivi hivi na hivi na hivi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameyatabiri haya yote kwa yatatokea. Na katika madhara ya kulazimisha umoja usio katika haki, madhara yake ikawa mashekhe hawataki kusema ukweli juu ya umoja unaotakiwa, wanataka kulazimisha tu tuwe kitu kimoja tu hivyo hivyo, tuwe kitu kimoja hivyo hivyo itakavyokuwa hivyo hivyo, tuwe kitu kimoja. Huyu bwana amekhalifu sunna, huyu si sawa sawa, hicho kifanya shirki, hivyo hivyo tena. Hata hakuna kusemana, usiseme kwamba hii shirki, hii bid'a, hapana, utaleta farka. Sawa, wanatengeneza kundi la watu wasio na thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao hawatapata nusra. Nitawasomea hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam Katika hadithi sahihi ambayo hakuna shaka juu ya usahihi wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyotaja Thauban sahaba radhiyallahu ta'ala anhu, na hadithi hii ameitaja al-Imamu Abu Daud vile vile katika sunani yake, hadithi nambari 4297, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia, yushiku al-umamu an tadaa alaikum, mataifa yanakaribia kuitana kwa ajili yenu. Hadithi mshawahi kuisikia wengi wenu. Mataifa yanakurubia kuitana, mataifa kikafiri yani. Kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha, kama walaji wa chakula wanavyoitana kwenye sahani ya chakula, kihero, chano. Qas'a ni sinia kubwa hivi, zamani ilikuwa likitengenezwa kwa mbao. Pale ndani kuna sunufu taami, aina mbalimbali za vyakula na vitoweo na michuzi, matunda na vitu mbalimbali, nimekusanya pale, inaitwa chano. Kama vile walaji wanavyoitana kwenye chano cha chakula au kwenye kihero au sinia la chakula, mataifa yataitana kwa ajili yenu nyinyi Waislamu. Msahaba mmoja akauliza, faqala qailun, msemaji mmoja akauliza pale kumuuliza Mtume swalla salam, wa min qillatin nahnu yawmaidhin ya Rasulullah, hilo ni kutokana na uchache wetu ya Rasulullah, kwamba wakati huo watu wakae watujadili kwamba sasa apigwe fulani, apokonywe mtu fulani kitu fulani, adhalilishwe mtu fulani, auliwe mtu fulani, afukuzwe, ahamishwe mtu fulani. Hawa makafiri wakae watujadili, watupangie mikakati hii kwa sababu sisi ni wachache. Jawabu la Mtume swalla salam ilikuwa ni nini? Anasema bal antum yawmaidhin kathir, hapana, nyinyi kwa wakati huo mtakuwa ni wengi wengi, walakinnakum ghuthaun ka ghuthai sayl. Shida iko hapo, lakini nyinyi mtakuwa ni takataka kama zile takataka zinazobebwa na mafuriko. Huu ni mfano madhubuti sana Mtume swalla salam ameutaja. Wewe sitazame zile takataka, labda mvua imenyesha katika mji wako unapoishi, kwenye kijiji chako, angalia mahali zinapopita suyuli, yale mafuriko yanapotembea yale yana njia zake. Sio lazima uwe mto, lakini mara nyingi njia ya maji hii, mvua ikinyesha maji yakiwa mengi yapita hapa. Katika miji yako mambo haya, mabonde maalum yanayopitisha maji. Sasa wewe kaa zitazame zile takataka zinazobebwa kwenye mafuriko yale, miti, magogo yale, uchafu kama ni mipira, machupa, madigani, kila kitu. Tazama kwa makini kabisa, utagundua kitu. Je, zile takataka na yale mapovu yanayobebwa na mafuriko yanakwenda kwa hiari yake au kuna msukumo unaosukuma? Utakuta yanasukumwa, yanafuata mkondo, hayana hiari, hiari ya kwenda wala hiari ya kusimama. Labda likinasa mahali tanasa hapo tu, lakini hayana hiari. Mfumo tayari ushatengenezwa, mfumo wa kisiasa, mfumo wa kifedha, mfumo sijui wa kinini, yote imetengenezwa. Wewe unakwenda kwenye mfumo, wapelekwa tu, wapelekwa tu, watazama huku, lakini wewe wenda tu, ndio wewe wapelekwa hivyo. Ghutha ka ghutha isayl, kwa maana kwamba watu watapatwa na kitu kiitwa ghuthaia. Na maradhi haya ni mabaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wakishakuwa katika hali hii, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum, Allah subhana ataondosha hofu, tisho, kile kitisho mlichonacho. Waislamu, Muislamu ni mtu wa kuogopewa, lakini ile tisho lenu kwamba wewe unaweza ukasema kauli yako ikatetemesha, ile tisho na ile hofu ambayo walitakiwa waipate makafiri kwa sababu hiyo, Allah ataiondosha kwenye nyoyo zao, watakao hawaogopi. Aweza kukutemea mate, hakuogopi, utamfanya nini? Kitu cha kwanza wataondoshewa hofu. Wala yakdhifanna Allahu fi qulubikum alwahn, na Allah subhanahu wa ta'ala ataweka wahni katika nyoyo zenu. Wakauliza Kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahanu ni nini? Sikiliza kwa makini. Wakauliza maswahaba, wamal wahnu ya Rasulullah, ya Rasulullah, mal wahnu, ni nini wahnu? Faqalu ya Rasulullah, wamal wahnu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu kwa maneno mawili, akasema hubbu dunya wa karahiyatul maut. Na yote haya mawili yanatokana na dhaifu iman wa su'il mu'taqad. Allah tayari ashaweka wahni kwenye nyoyo zenu. Wahanu ni nini? Ni mapenzi ya dunia. Muishi kidunia zaidi. Malengo yenu nyinyi muona mafanikio yako katika kuitumikia dunia na kuitafuta dunia, hamko kiakhira. Mipango yako yote unayoiandika kwenye diary yako, kwenye kumbukumbu zako, ni namna gani utafanikiwa kwenye dunia yako, wewe na watoto wako. Na watoto wako wale hivyo hivyo kidunia dunia. Ukifaulu nitakupa chocolate, ukifanya hivi nitakupa hivi, nitakufanya hivi. Sasa naweka akiba ya mtoto wangu, sasa namnunulia kiwanja, sasa namnunulia shamba, sasa nachukua, waekeza tu. Wajua watoto wangu bado hivi. Dunia, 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 dunia. Hubu dunia. Sasa turudi katika uhalisia wetu. Tumepatwa na wahni, haujatupata. Twaishi katika maisha ya aina gani? Je, kwa maisha hayo tunaamini kwamba tutapata nguvu, tutakuwa na tisho, makafiri watatuogopa? Kwa maisha na mfumo tunaoishi na imani tulizonazo na itikadi, hivi kweli ndio umoja wa Kiislamu utapatikana na nguvu yake itarudi? Mapenzi ya dunia yamefikia kwa kiwango hiki. Haina maana ya kwamba sisi tusiwe na maisha mazuri. Hata maswahaba walikuwa na maisha mazuri, ndio maana wakasaidia Uislamu. Huyu Uthman bin Affan alikuwa tajiri. Unajua katika vita vya Tabuk alitoa pesa ngapi? Pesa tu taslimu. Kwa kiwango cha fedha dinari alizozitoa, hesabu za haraka haraka sio chini ya bilioni 6. Sio chini ya bilioni 6. Tulipiga hesabu hapa ikaonekana ni takriban bilioni 6 na kitu na pesa. Huu ndio mchango wangu. Wachilia mali alizozitoa kama vipando, farasi, ngamia waliokuwa na vyakula juu aliwatoa pia, na silaha. Pesa taslim sio chini ya bilioni 6 alizozitoa Uthman. Sawa, inatakiwa Muislamu awe na nguvu. Kina Abdurrahman bin Auf walikuwa na nguvu za kiuchumi. Mpaka Mtume swalla salam anasema kuhusu Uthman, ma dharra Uthmana ma fa'ala ba'da al-yawm, hakuna litakalomdhuru Uthman kwa yale aliyofanya baada ya leo. Uthman hatadhurika kwa hali hii. Jeshi namna hii alivyoliandaa, wajua alikuwa anakwenda kuwapiga nani? Kwenda kuwapiga Warumi wa Kikatoliki, Roman Empire alikuwa kwenda kuiangusha huko Tabuk, na walikimbia. Warumi walikimbia, hawakuja katika uwanja wa vita, waliogopa. Na ndiyo viashiria vya mwanzo kabisa vya kuichukua Baitul Maqdis. Jeshi lile au vita vile ilikuwa ndio mwanzo wa kuichukua Baitul Maqdis. Ikafunguliwa wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akakabidhiwa funguo ya Baitul Maqdis katika utawala wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuifungua Baitul Maqdis mpaka wakati wa Umar. Roman Empire ikaondoka pale, ikarudi zake huko Al-Qustantiniya. Wajua nani aliyefungua Al-Qustantiniya? Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu. Alhasil, nataka kusema kitu hapa kwamba kuwa na mali ukawa una utajiri na sio malengo yako wewe, Allah amekuletea, umefanya maisha, ni kitu hakijakataliwa, ni bali ni kitu cha himidiwa. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbu al-mufsidin. Lakini wewe shughuli yako yote, mawazo yako yote, stress zako zote, wapata stress na mapresha na manini kwa sababu ya dunia. Hapa sasa ndipo tunapopigwa sisi. Ghuthaia. Fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal.
Hivyo ndivyo Allah anavyopigia mifano. Sasa sisi tunatakiwa tupambane tuondoshe ghuthaia. Ndiyo maana tunasema hawa walinganizi wa dawa salafia, kwani wao walingania kwenye umoja upi? Na hawa wenzetu wengine wanalingania kwenye umoja upi? Mbona kama kauli zetu zafanana lakini vitendo vyetu vina tofauti? Umoja tunaolingania sisi ni huu wa kuondosha hii ghuthaia, kwamba turudi katika ile jamaatul ula, kwenye misimamo ile kundi la mwanzo, kwenye jambo la dini yetu. Hatusemi kwamba sasa tusitumie tena simu, tusitumie tena kompyuta, tusipande tena ndege, tusifanye hivyo. Hayo ni mawazo finyu ya mtu ambaye hajauelewa Uislamu. Turudi katika misimamo ile ya kale walioshikamana nao masahaba katika masala ya imani na i'tiqadi ile ile, kwa sababu tayari imehifadhiwa, ipo kwenye Qur'ani, kwenye Sunna, mafunzo ya masahaba yapo, mafunzo ya tabiina yapo. Turudi kule. Bali hata mifumo yetu ya ulinganizi na kufikisha dawa, twajua tuanza wapi, kivipi, tunafuatia lipi, kwa namna ipi, tutaishia kwenye lipi. Hili lafaa kunyamaziana na hili halifai. Kuna mambo hayafai kunyamaziana, na namna ya kukataza makosa. Shekhe amesimama hadharani, ametoka mtandaoni, watu wote wamemuona, amezungumza maneno, maneno ni ya kufuru, maneno ni ya shirki, au maneno ya kutetea bid'a, au maneno ya kueneza uovu na kuupinga Uislamu hadharani. Atajibiwa hadharani, hadharani, atakosolewa hadharani. Sasa wewe comment unapotaka wewe hadharani, sio chumbani. Aliyokosea baina yake na Mola wake hatutayaleta mtandaoni. Fulani umeyajua, utamwambia huko, mnasihi, yaishe. Kila mmoja ana makosa yake, lakini sasa kosa kalitengeneza, kalileta juu ya mimbar, anawaambia Waislamu, alafu tukamwambia chumbani. Kuna watu wanawatetea, hakuna bwana wajua. Dawa salafia haitaki hivyo. Kosa la hadharani litawekwa hadharani na ataambiwa rudi ulirekebishe. Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayanu. Watu wa bid'a wote karibu asilimia kubwa wanaafikiana na msingi unaosema nattafiqu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Msingi huu umewekewa na Muslim Brotherhood, watu kundi ambalo kesho inshallah katika makundi tutakuja kuyazungumza. Maana yake ni kwamba sisi bwana tutaafikiana, tutakuwa pamoja kwa yale ambayo tuko pamoja. Sisi sote tuelekee Maka, tuelekeeni Maka sote. Sote tunasema nguzo za imani ni sita, sawa? Nguzo za imani sita, nguzo za Uislamu tano, zote tano, sawa? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa? Tufunga Ramadhani, twenda haji huko Maka. Basi haya yote tumeafikiana sisi. Lakini yale yakitalifiana, yule asema Aisha kafiri, huyu asema Muislamu, haya tupeane udhuru, sawa? Yule asema hii Qur'ani bana imeandikwa na watu madhalim, kina Uthman wamekusanya, kuna aya wameziondosha. Mwingine asema hapana, imekamilika. Tupeane udhuru, tusifufue mambo hayo, vitabu vimeandika. Wao wanasema na watu wasema mengine mengi ya ajabu, mengi mengi. Mtu asimama shekhe awadanganya watu. Sisi tuwahimiza watu wamdhukuru Allah, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, kwa sababu katika dhikrullah, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Fahamuni, kumdhukuru Allah nyoyo zinatulizana. Dhikri imefundishwa na Qur'an, dhikri imefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wameifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asimama mtu hadharani awaelekeza watu kwenye dhikri sio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambaye pia dhikri kwa sababu Ibrahim alikuwa afanya kadhab kadhab. Tunawapoteza Waislamu baada ya kuweka katika njia sawa sawa, tuwatoa. Hakuna dhikri ya namna hiyo shekhe. Wanapoteza mtu umri wako kukuta mama amesimama midadi, ana nini huyu? Angekaa kumdhukuru Allah.
Lakini hawa mashekhe wanampotosha. Usilete farka hii tangu zamani, mwaka 1800 ngapi iko shehe fulani kaileta 1800, sio tuzungumza Uislamu, tuzungumza 1800. Sasa haya ndi matatizo, wanawapoteza watu na wapotezea umri wao wakidhani kwamba hii ni dini. Wallahi hawafai kunyamaziwa. Sasa as-salafiyun na da'wa salafia inaukataa umoja wa aina hiyo, hata kama itaonekana kwamba ni farqa, lakini kwa sababu hiyo basi watu wamepata ujasiri wa kulingania kwenye umoja wa haki. Ndio maana hata wewe leo umeelewa, na watu wangenyamazia, ungekuwa huko ulikokuwa, ungejiona uko sawa tu, mimi sijui dini lakini sawa tu, mimi sijui dini undanganyi mimi, sawa. Ungejiona uko hivyo na wale ukadanganyika tu wakakupeleka unapotaka wao. Lakini ujasiri na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyopa baadhi ya watu, wakaona acha iwe mbaya, ngoja tuizungumzie haki, ndio wewe ukaelewa. Sasa anayelingania watu katika ile haki na njia ya sawasawa haambiwi ameleta farqa. Yule anayeng'ang'ania makosa na kuyatetea, huyo ndio anaendelea kutoboa tundu hapo na kuleta farqa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, msingi wetu wote wa mazungumzo ni aya 103 ya suratu Al-Imran. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa nyote mko pamoja na wala msifarikiane. Kamba ya Allah ni kitabu cha Allah. Kitabu cha Allah chatuonyesha mahali pa amani pa kushikamana napo ni ndani ya kitabu chenyewe na mafunzo na ubainifu wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Njia ya amani ni njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam na njia ya masahaba zake, na hapo ndipo kwenye jamaa ya kweli. Kinyume cha hivyo tutaendelea kuwa madhaifu, tutaendelea kuwa wanyonge, na nusra itachelewa kuja, na tutaendelea kuumia. Ghuthaia itaenea katika miji yetu, itakuwa katika nyoyo zetu. Hakuna mapenzi ya dini ya kweli, tuipenda dunia zaidi na kuchukia kifo. Kwa hiyo mimi leo nitaomba niishie hapa ili kesho insha Allah tuendeleze mada yetu kuhusiana na nukta ya hizbia na alhizbiyun, na kutaja mifano ya baadhi ya makundi yaliyojitenga na kuiacha haki na kujitenga na jamaa ya Waislamu. Wale watu wa mambo huko ya kinini kwamba naomba kuhudhurisha, sio? Kwa alhamdulillah alkhitam tumefika hapa, tutakuja kuendeleza mwendelezo wetu na naamini kwamba mtakuwa mmenielewa. Nimejaribu kutumia nguvu kubwa kuelewesha kwa lugha, labda pengine mtakuwa mmenielewa, lakini hayo mlioyaandika na kuyadhibiti mnaweza kuyafikiria tena upya, mkayaangalia, mkarudi kwenye aya na maelezo wanaozuoni, pengine mkapata faida kubwa zaidi kuliko hii iliyotokea hapa. Rubba hamil fiqhin na laysa bifaqih wa rubba hamil fiqhi ila man huwa afqah minhu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.